Damu yake Yesu, twaimba utukufu, una damu yapeshekereberaba Yesu, milele twaisifu hiyo damu yake Yesu. Hakuna, hakuna kabisa edawa, edawa, edawa yeye na la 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 kututakasa ila damu yake. Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ila damu yake. Hakuna Yesu, hakuna bila vyombo kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Haleluya. Mungu mzuri, Mungu mwaminifu. Wawili wakikusanyika jina lake, yuko hapo katikati, yupo kati yao. Asubuhi hii, kipindi hiki, ningependa tuko mbele yake sasa, tuende kwa maombi. Hizi siku mbili tatu hizi za mwanzo kuna maandalizi fulani Mungu anataka afanye, nitakuwa na ongoza maombi, alafu Mungu anatuwezesha kwa neno. Leo maombi tutaenda kuyaomba yatahusiana, mnisikie vizuri sana. Naona labda nisome kwanza Luka sura ya 18, Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Kisha Yesu akawapa wanafunzi wake mfano ili kuwaonyesha kuwa yawapasa. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu, imewapasa kumwomba Mungu, imewapasa kumwomba Mungu. Mgeukie mwenzako mwambie nakupasa kumwomba Mungu. Kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Tafsiri ya neno inasema, kisha Yesu akawapa wanafunzi wake mfano ili kuwaonyesha kuwa yawapasa kuomba pasipo kukata tamaa, pasipo kukata tamaa. Sasa niongee tu kidogo tu hapo, sifundishi, lakini niweke msingi. Unajua sasa hivi wanafunzi wa Yesu kanisa, kuna hali kubwa sana ya kukata tamaa, japo hatujionyeshi, Na kukata tamaa. So Roho Mtakatifu akanisema siku mbili hivi tungependa kila mmoja, yani Mungu asababishe uponyaji fulani ndani. Kuna kiwango cha kukata tamaa katikati ya Kristo na katikati ya kanisa. Kukata tamaa kwa sababu mbalimbali. Kukata tamaa kwa sababu yamkini pengine Mungu amechukua muda kujibu maombi, au kwa sababu ya maisha ya mazingira, kwa sababu ya kutokuonekana kwamba, kwa sababu ya mambo mengi. Lakini Yesu akamwambia inawapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa, kwa sababu yale ambayo mnayahitaji ni Mungu pekee. Mungu anapaswa achukue nafasi yake kabisa sasa hivi. Kumwomba Mungu sio kumwomba nabii. Kumwomba Mungu sio kumwomba askofu. Kumwomba Mungu sio kumwomba mtu yoyote isipokuwa Mungu au Mungu mwenyewe. Amen. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Amina. So tunapaswa kutokukata tamaa, kutokukata tamaa, kwa sababu mtu aliyekata tamaa haoni kwamba hata Mungu anaweza akamsaidia. Sasa hivi watu wengi sana wa Kristo, kuna unajua mtu aliyekata tamaa na hasira ya karibu karibu tu, hata kama anaelekezwa kitu cha maana. Mtu aliyekata tamaa anafikiri neno la Mungu haliwezi likamsaidia. Alafu unapokuwa umekata tamaa au umeumia kwa Mungu, tusikimbilie kukemea. Unaenda mbele za Mungu unamwambia Mungu, nimeumia, nimekata tamaa kwa habari ya hili. Sio tunaingia tu, tunafika tu kwenye maombi unaanza tu la baba la baba baba, lakini unakata baada ya kufanya bada bada bada, bado kukata tamaa kuko pale pale. Tumtwishe fadhaa zetu. Mungu ni Baba. Ndio maana Kristo Yesu alipoendewa na wanafunzi wake, tufundishe kuomba kama Yohana wafundisha wanafunzi wake, tufundishe kuomba. Mungu, Yesu akasema hivi, kwa jinsi hii muombe Baba yetu. Sasa ile ina maana sana, Baba yetu alikuwa anatambulisha lugha ya kifamilia. Baba yetu, maanake maombi ni mawasiliano ya kifamilia kati ya baba na watoto. Baba yetu, hakusema Mungu, Baba yetu. Sasa kama vile alivyo baba wa kimwili, mfano anavyoweza mtoto wake akaenda akamweleza yote. Ndio maana tunapaswa tuwe kama watoto wadogo. Najua mtoto mdogo kama ameumizwa kwa anakuja analia hii, alafu anajieleza kwa baba, baba yule jirani amenifanyia hivi, anaongea yote, alafu baba yake akampiga tu hapa, sema mwanangu, haya nitaongea nao, asante baba, tayari ameshapona. Sasa lugha ya maombi ni yani ni mawasiliano kati ya wazazi, kati ya baba na watoto. Kwa maana hiyo ni kwamba unapoenda mbele zake tunamwambia Mungu, baba yangu, nimeumizwa, nahitaji uponyaji. Ni maombi yanaonekana ya chini sana, lakini ni maombi ya juu sana. Baba, nimeumizwa.
Nimekata tamaa kwa habari ya hii na hii. Mara nyingi huwa tunakimbilia, mtu amekata tamaa, tunakimbilia kukemea yale yaliyotukatisha tamaa. Mara nyingi kwa jina la Yesu Kristo. Sasa kama aliyekukatisha tamaa ni mwanadamu, baada tu ya kukemea, usijue utamkemeaje kwa sababu sio pepo. Baada tu ya kukemea, Mungu kwa jina la Yesu Kristo asinipigie na simu, sitaki mawasiliano kabisa. Unamaliza tu unashangaa message inaingia. Sasa hebu tu Mungu wetu angependa ajitambulishe au ajifunue kwetu kama baba. Tunamjua sana kivita vita, mpiganaji. Lakini kwa lile ambalo Mungu angependa alifanya katika mioyo yetu, amekata tamaa. Kuna watu wamekata tamaa hata kwenye ndoa. Hata wengine pengine tu ameoa tu wiki moja hapo. Wengine wamekatia tamaa watoto. So tutaenda mbele za Mungu. Yesu akasema imewapasa kumuomba Mungu siku zote. Imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa, wala msiache, kwa sababu uponyaji uko katika Mungu mnayemuomba. Wengi sana wamekata tamaa, wanategemea tu walio na vyeo. Natumia hili neno, walio na vyeo, vyeo vya kichungaji, vya utume, vya nini. Watu yani amekata tamaa kiasi cha kwamba ndio maana unakuta kwamba wanawafanyia hata vibaya. Kwa sababu mtu unajua aliyechoka, aliyekata tamaa, chochote unachomshauri anaona ni sawa. Wangapi unanielewa zamani? Anaona ni sawa. Amekata tamaa, hapo hapo anaanza kuambiwa, Bwana Mungu ananiambia kwamba nitakiwa ufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kama hutaleta 700,000 hapa. Kwa sababu amekata tamaa, au kuna mambo fulani amesonga anamkatisha tamaa, anataka atoke haraka. Mwisho wa siku watamuibia wanaosimama madhabahuni. Kwa sababu madhabahuni sasa hivi kuna majambazi wengi sana. So utaenda mbele za Mungu, uomboleze iwezekanavyo, umwambie Mungu kinachoendelea. Hebu mgeukie mwenzako, ni nini kinaendelea moyoni mwako? Mbona mmenisambu? Mbona mgeukie mwambie ni nini kinachoendelea moyoni. Sasa nisikilize, kile kinachoendelea moyoni unakijua wewe na anayekijua ni Mungu. Jirani yako anaweza akakijua tu ukianza kukisema. One, au anaweza akakijua tu kwa namna unavyo actions, yani matendo. Sasa utaenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, anza kwa kama ni toba, kama ni nini atakavyokuwezesha Mungu. Hii itakuwa ni free ride. Muombe tu Mungu 1 2 3. Unajua wakati nafundishwa aina ya maombi haya, unajua nilikuwa nafikiri kama yako rohoni, lakini yanaleta uponyaji sana. Ndio maana ninaponyaga haraka sana mimi mtu akiniumiza. Zamani akiniumiza, naanza kutafiti. Wanasema no no no, wewe njoo kama mtoto. Najielezaga yani. Sio tena kimaombi, unajieleza kwa baba. Natamka na jina aliyeniumiza Mungu. Yani ameniumiza kwa habari ya hii na hii na hii. Mungu nimeumia. Nimeumia kabisa. Nimeumia, nimeumia. Mungu nashindwa hata kusoma neno sasa. Nashindwa kuomba. Alafu nina hasira. Yaani najieleza yote yaliyotokana na yale alichonifanyia. Nina hasira naye. Nina hasira naye. Nimeanza hata kutafakari vibaya juu yake. Unajua maombi ya kishetani yanaanzia wapi? Kumwombea mtu vibaya. Yanaanzia kama mtu amekufanyia kitu. Ndipo anapoanzia. Sasa kama uko mwangalifu namna ya kumwendea Mungu upate uponyaji, unaweza ukatamani ya kwamba Mungu yani angeondoka tu basi. Sasa nakaa kabisa, naweka mkeka, nakaa. Mungu tuongee, Baba, sio Mungu, Baba tuongee. Nimeumizwa na natamka neno, nimeumizwa na oi. Sasa sitaki nitamke kama kuna oi mwingine. Ameniumiza. Mungu nimeumia. Umejua nimeumia Nimeumia na hasira imeambatana nayo maumivu. Sitaki. Kuna mmoja aliwahi niumiza. Kitu cha kwanza nilichokifanya nikadelete nani? Nini? Nina hasira, imeniumiza. Kitu cha kwanza nachukua simu zangu delete. Sema kama ninavyo delete. Unaona maombi hayo? Kama ninavyomtoa kwenye simu, ametoka katika ulimwengu wangu, hakuna mawasiliano, delete. Kitu cha ajabu, nimemaliza tu kudelete, nimekaa. Wakati Mungu ananifundisha maombi, nikashangaa simu inaingia. Sasa nikasema sikukalili namba zake. Simu inaingia, sasa namba ngeni. Napokea, kumbe ni yeye. Hello, prophet. Wewe nani? Hello, naomba. Nikaanza na uongo sasa. Hakuna kitu nafanya, usinipigie. Wakati hakuna kitu nafanya. Ukiumizwa kuna vitu naona naongea na malaika hapa jamani. Naona ninapitia tu mwenyewe. Sasa tusifanye wa kiroho kuliko Roho Mtakatifu. Kuliko Roho Mtakatifu. Kama tumeumia, jieleze kwa Mungu. Ndio maana Wakristo wengi tuna maumivu, hakuna mahali pa kujieleza. Basi nakupa sasa mahali pa kujieleza, peleka. Ingawa wengine mnapeleka kwa watumishi, mnapeleka kwa watumishi, naye unampelekea, naye ana vijiko vyake, ana maumivu yake. Tatizo ni kwamba mnatuona kama sisi ni malaika, ndio maana mtuombeagi. Naye unafika pale wamemfrustrate, wamemkatisha tamaa, pengine kanisa. Alikuwa anatarajia mambo yaende hivi, yameenda hivi. Alafu ni unafika tu, unaanza kumwaga, unamwaga, anakuangalia, tunavumiliaga. Mungu ametupa shock absorbers zile nzito nzito zile. Unamsikia, anatupa neema. Unamsikia unahema tu, kumbe unajifanyia deliverance. Kumbe unajifungua. Alafu la kitu cha ajabu, Mungu anatupa neema. Pengine unaongea neno juu ya huyo mtu aliyekuletea, anafunguka, anaondoka, sema nashukuru sana. Shida ni kwamba saa zingine unaweza usimuombee, lakini amekuja kulitua. Kule tu kulitua, yeye ni uponyaji. Lakini saa zingine jifunze kupeleka kwa Baba, kwa sababu siku moja atakuwepo mchungaji wako. Jifunze kujipeleka kwa Mungu Baba. Tuko pamoja jamani. Unaweza ukawa unaumizwa na wazazi na nini, mke wako, mume wako, ukaumizwa tu na mnyama uliomfuga. Umetoka tu kumsafisha nini nguruwe hapo, unashangaa tena yuko kwenye matope, unaumizwa tu. Mwisho wa siku, kama unanielewa ni sema amen. So maombi haya tutakayoyaomba saa hizi, Yesu akasema hivi, msikate tamaa. Hebu mwambie mwenzako usikate tamaa. Na ukiomba kwa namna vile nimeongea kidogo, kwa wazi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua, hata kama hujamwambia anajua anachotaka mwambie. Sikiliza, Yesu aliwaponya waliotaka kupona. Roho wa Bwana yu juu yangu, Yesu kasema, kwa maana amenipaka mafuta niwahubirie habari njema maskini, Ni wagange waliovunjika moyo, waliokata tamaa, waliovunjika moyo. Sasa unaweza ukamwambia kitu kilichosababisha moyo wako umevunjika. Unamwambia moja ni moja, mbili, tatu, nne, tano, nalileta mbele zako Mungu. Maombi yanaonekana hayana nguvu, lakini mpaka sasa mimi ndio yananifanyapo nisimame. Amina. Unajua kwamba unaweza ukaamua mambo fulani kwa sababu ya kitu kinachoendelea ndani, alafu baadaye ukaamua, alafu baadaye ukaanza kusema hivi, kwa nini nimeamua vile? So kabla tujaanza hata kutamka juu ya taifa letu, hey, hebu tutamke juu ya taifa wewe mwenyewe. Jiachie. Alafu weka wazi, wasamee watu wote waliokusababishia ukate tamaa, waliokusababishia uumie. Wasamee, waachilie. Mtu asiyesamehe anaishi maisha ya kale. Wasamee. Mwambie na msamee yule. Ndio kipengele kingine ambacho kwa majina. Kwa majina. Sasa kama wapo inabidi una Bwana wa majeshi na wasamee na msamee Alafu na kama niko peke yangu, niko ofisini, nasamehe kwa sauti. Mungu, namsamehe. Namsamehe yule, mfano labda namsamehe yule mtoto wangu wa kanisani. Kila mara nataka tu abembelezwe, kila mara, kila mara. Sasa kuanzia leo simbembelezi ng'o. Namsamehe na namwacha kama alivyo, kama mshirika. Kwa sababu wanatufanyaga kama magorogosi. Namsamehe. Unajua kuna watu ambao wanataka ukula mara unawafuatilia fuatilia tu, unafuatilia. Kwani aliyekuleta kanisani kwangu ni nani? Sijileta mwenyewe. Kuchu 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 kuchu. Sasa nimegundua kabisa kwamba kuna wengi wanakuja kanisani anataka aendeshe awe kanisani kama nyumbani. Awe kanisani kama nyumbani. Sasa kama mtu yuko kanisani alafu anataka aishi kama nyumbani, unamwacha. Maana yake ni kwamba baraka za kanisani hawezi akazipata kwa sababu ameleta nyumba yake nyumba kanisani. Haya, huko nilikuwa napita tu, narudi sasa kwenye moyo. Sema amina. Moyo wako. Unajua Mungu anakupenda sana. Maumivu yote yaliyoko ndani anayaona, anayajua. Hamna haja ya Bwana unashinda tu, Bwana wa majeshi, umeniona. Umeniona. Aye, ndio amekuona. Sasa kile alichokiona kilichosababisha uwe na kutokusamehe, mwambie. Mwambie kama ni mimi nakukwaza kila mara nakukwaza, huyu anayeongea ananikwazaga. Mwambie ukuwa wazi upone. Kuwa wazi upone. Sio unabii utakaomtoa mtu. Kuna watu utakaomtoa mtu kwenye kukata tamaa au kukata ni, anaweza akatabiriwa kweli Mungu akasema, lakini bado inabaki kwake kutoka. Watu hawajaelewa maana sana ya nguvu ya unabii. Yes. Sasa tusamehe, achilia. Alafu kitu kingine ambacho umejifunza katika hii, watu wengi sana wamejichukia wenyewe. Yaani unajua mtu anajichukia mwenyewe. Anajichukia kwa sababu familia aliyotoka naona iendani na au mambo aliyo, anajichukia. Au amefanya vitu vingi haviendi, sasa mwisho wa siku anajichukia mwenyewe. Alo, kuna kujisamee mwenyewe, ujisamee. Najichukia. Sasa hebu tutaenda mbele za Mungu kwa dakika hizi chache. Tuko pamoja jamani? Wangapi wanabarikiwa? Naongea tu, sio sifundishi, sio fundishwe. Nataka tu tuombe, tuingie mbele za Mungu, tupige magoti. Samee. Samee. Ya, unawasamee waliokuumiza. Hata kama unajua asiyesamee ndio aliye kwenye kifungo, sio yule aliyesababisha uumie. Mkosaji. Wa wengi waliokoka nasema kwamba yani kusamehe kugumu. Inakuja hiyo kibinadamu, lakini ukiunganisha msamaha wako na msamaha aliyoutoa Yesu akiwa uchi msalabani na maumivu, akasema wasamehe maana wajui walitendalo. Asamehe, unaachilia, unaomba Mungu, naomba unirehemu nami kwa kuwa na maasila. Unajua kuna watu wana maasila, maasila, yani hasira pu, yani ni hasira kutoka vidoleni mpaka kichwani. Mtu akiwa na hasira mpaka anajizila, anazila chakula, alafu baadaye hapo ikitulia, sijui kama inatulia, unashangaa anavyonena kwa lugha labodaka zunda makufashala hika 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 hika, alafu lakini akikwazwa tu, hebu achilia. Kinachozuia vitu vinavyozuia mipenyo katika maisha yetu sio uchawi, sio uchawi, ni kile kitokacho ndani. Kwa sababu kile kilicho ndani ndipo wanaposimamia hata hawa ambao wanaonekana wana wachawi hao. Kama kuna kutokusamehe ndani yangu, unajua maombi yanazuilika. Kama nimechoka nitaomba maombi yaliyochoka. Na kama nimekata tamaa.
Mambo yaliyokata tamaa. Bwana wa majeshi, kama ni mapenzi yako unaweza ukanisikiliza au usinisikilize. Kama ni mapenzi yako yatimie, unaweza ukaniponya au ukaacha tu, ni mwiba wangu, kama ilivyokuwa kwa Paulo. Au ni maombi yanaonekana ni mazuri, lakini maombi ya mtu aliyekata tamaa kabisa. Kitu ambacho tayari ni mapenzi ya Mungu, hauwezi kumwambia Mungu kama ni mapenzi yako. Wewe unasimamia tu, Mungu umesema hivi. Hata hivi ninavyoongea kuna watu ambao nimewaamsha ndani ya moyo wako ambao umewatunza miaka mingi. Yaani wanapiga kelele. Wengine ni mke wako, wengine ni mume wako, wengine ni watoto, wengine ni majirani, wengine ni yule unayemdai. Sisemi ya kwamba usimdai, yeye msamehe kwa sababu anakusababisha maumivu. Yeah? In fact pengine ukimsamehe na kumwachilia ataanza atakulipa. Lakini unamshikilia. Yaani angeniletea hela yangu saa hizi ningekuwa pale. Kweli ungekuwa pale? Haya, naomba tusimame hapo. Tutasimama. Kwa maana nyingine ni kwamba maombi tunayoomba ni ya kwako. Mgeukie mwenzako, ni wewe. Maana yake ni kwamba ukiona kama hayafai utakaa, hakuna atakayekulazimisha kwa sababu ni wewe. Ila tungekuwa na ya taifa na kwambia hey, simama, kwa sababu inatakiwa tupatane. Lakini haya ni ya kwako. Kama yote ambayo nimeongea kidogo hayakuhusu, au pengine unaona nimesha zilikuwa zinaitwa ile saa olisi zile, ukivaa ile saa nzuri. Sasa mimi shemeji yangu alikuwa anafanya benki, akaninunulia bwana. Sasa tumemaliza semina kwenye kanisa, walikuwa wamekuja wengi wachungaji. Sasa Jumatatu tena mjini hapa tukakutana, akasema wow, wewe ndio uliongoza worship. Nikasema it was power, ilikuwa nzuri. Yeah. Sasa nilivaa shati la mikono mifupi. Ndio akasema wow, saa raba, hii saa inatakiwa niwe navaa mimi mchungaji. Yaani ungenipa hii saa, ungenipa. Nikasema Mungu hajaniambia nikupe. Kaniangalia. Sasa mtu haya yapo katikati ya walio na yasemwi. Tunadiu sana na mapepo. Unaona vitu vinavyofanya watu saa zingine wasiunganike ni vitu vidogo vidogo tu hivi. Najua hakuna anayeomba, hakuna anayeomba kwamba hicho kiatu, lakini kuna watu anatamani tu ya kwamba ingekuwa jamani mwe, ila yule kila anachokivaa kinampendezaga, ndio mwili wako ulivyo. Na wewe kubali mwili ulivyo na nguo zinavyokaaga, kama zimeenda hivi zimeenda hivi, kubali. Kubali tu. Amen. Kitu kimoja kinachonifungua mimi, yani sijilinganishi na kwaka tu mimi, oi oi. Yani najipenda hivi hivi nilivyo, simple hivyo hivyo. Hata za kwake, lakini sitaenda kama hivi. Hivi nilivyo. Ukinikuta na ndala usinishangae. Mtumishi wa Mungu mkubwa ana ndala. Ni wakati wake navaa hapo na ndala. Kuna mmoja karibu baada tu ya kusanyiko, sio mwaka gani? Kusanyiko Jumanne. Nikaenda Soweto. Nina linali langu kwenda kununua matunda mengi. Nikawasha gari, nikamwacha mke wangu anapumzika, naenda sokoni. Matunda mengi. Niende tena peke yangu. Napita nimenunua. Sasa hey, prophet, unakujaga sokoni? Nikasema kwani mimi ni malaika, ni Mungu? Unakujaga sokoni? Nakuja. Unauza nini? Nauza nini? Twende ninunue na kwako. Nikanunua na kidogo. Sasa singekuja angepata ile 5,000. Sio watu wajinga. Mungu tu atusaidie. Inua mkono wako, sema Baba, niko mbele zako siku ya leo. Ninakuomba unisamehe kwa uongo, udanganyifu, hasira, uchungu, kutokusamehe, kutokuchukuliana, kutokuwa na imani, mashaka, masengenyo, malalamishi, kutokutii. Naomba unisamehe.
Sasa nimekuongoza tu kidogo. Hebu enda, tuna dakika zisizopungua 15 na hakuna mtu wa kutoka. Piga magoti. Kama unapiga magoti usiangalie kwenye kiti, uangalie mbele, kwa sababu wanalalaga watu kwenye viti. Uangalie mbele. Anza kujieleza mbele ya Mungu wako. Naona watu wananiangalia. Anza kujieleza. Unajua anza kujieleza tu, kuwa wazi. Kama hutaki kupiga magoti sio lazima, unaweza kukaa. Lakini anza kujieleza mbele za Mungu. Jieleze mbele zake. Jieleze mbele zake. Alabasa. Inawapasa kumuomba Mungu, sikate tamaa. Rinalaba. Henalaiya. Father. Ayanania. Jieleze mbele za Mungu. Jieleze mbele za Mungu, maana anajua unajua. Anajua unajua. Jieleze mbele zake. Mbele za Baba aliye mbinguni. Imewapasa kumuomba Mungu siku zote. Sasa tuombe maombi ya kujieleza. Jieleze mbele zake. Ahalaba. Yanahilaka. Jieleze kuanzia kwenye familia. Maumivu makali vile vile yanasababishwa na walio karibu zaidi. Walio karibu zaidi, walio karibu zaidi, kuanzia kwenye familia, walio kwenye familia zetu, walio kwenye familia zetu, tunaokuwa nao karibu. Msamaha, jieleze katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja jieleze kwa baba yako. Anakujua kwa jina. Anakujua kwa jina. Anakujua kwa jina. Anajua kwa majina. Jina akashara. Msamaha. Je, ni nani aliyesababisha katwe tamaa? Je, ni mchungaji wako unaposali? Samehe, achilia, jieleze kila kitu. Jieleze mbele za Baba. Mwambie baba yako aliye mbinguni. Mwambie baba yako aliye mbinguni, aliye mbinguni, baba yetu aliye mbinguni. Aya la yela hindala yela. Baba yetu aliye mbinguni, tumwambie. Mwambie baba yetu aliye mbinguni. Baba yetu aliye mbinguni. Baba yetu na hela hela. Ina hela hela kata. Jieleze. Jieleze. Jieleze kwa hoja. Mwambie maana anasikia. Wala usimutaje shetani kabisa. Usimutaje shetani. Taja kile kilichosababisha yote yanaoumiza moyo. Maana anaganga mioyo yetu. Anaganga mioyo yetu. Anaganga mioyo. Alafu nasamee na wote waliosababisha na vyote vilivyosababisha kukata tamaa. Je, ni mazingira? Je, ni magandamizo na matamshi? Samehe. Wivu, uasi, kutokuomba nako pia ni kitu kinapaswa. Unafiki, uchoyo na hela na lolote ambalo lina najisi nafsi. Yesu Kristo Baba ahandela mahila ndelehembaka la hulo hosbalaia lehem Yawe.
Yale maumivu ya ndani yale ambayo unayajua mwenyewe, Yesu Kristo yupo tayari kuyachukua. Biblia inasema tumutwishe fadhaa. Ni kitu gani kimekufadhaisha? Ni mambo gani yanafadhaisha roho nafsi yako? Tumutwishe Yesu, tumutwishe fadhaa. Kitu gani kinafadhaisha mioyo yetu? Fadhaika, tumefadhaika, tumefadhaika. Tumutwishe yeye atulizaye mawimbi, mponyaji ambaye kwake neno linasema alikuja kuwaganga waliovunjika mioyo. Hata kama wamevunjika mioyo kiasi gani, hata kama tumevunjika mioyo kiasi gani, alikuja kutuganga, kutuponya majeraha yatokanao na kuvunjika moyo. Inavunja moyo, lakini tumweleze, eleze Yawe katika jina la Yesu. Eleze Yawe Baba yetu aliye mbinguni, tumweleze Jehova Mungu wetu, Baba yetu, tumtwishe masikitiko yetu, maana alichukua masikitiko yetu, hatupaswi kuwa nayo. Alifedheheshwa ili tusifadhaike, alifedheheshwa ili tusifadhaike. Tumwambie kama watoto wake, Jehova halahaba malahibalahi, Jehova, Jehova, ena hila yaliyotufanya tuwe na tukate tamaa. Ongea na baba yako kama mko karibu zaidi na ndugu na huyo mnayeomba naye karibu hapo, mko karibu na unaona haya kuyasema kwa sauti, bado ukumbi hauna watu sana, unaweza ukatafuta sehemu ukawa peke yako, mwelezee Mungu, kwa sababu kuna uponyaji wa ndani Mungu anaosababisha hapa leo. Anafanya, anatenda, anaponya, anaponya. Jambo gani lililosababisha nichukie, lililosababisha nitukane, lililosababisha niwe nje, nifanye kinyume na vile maagizo ya neno yanasema? Jehova, mwambie Baba bila kujificha, manake hakuna kitu kisicho wazi mbele yake. Na hila hila na mahila hila. Unajua saa hizi Baba anakusikia, mweleze Baba. Je, umedhulumiwa? Je, umefanyia jeuri? Umefanyiwa jeuri? Kuna wengine hapa uliwahi fanyiwa tendo wakati unakuwa, tendo lisilo nzuri, mpaka sasa linakuumiza, japo umekuwa ukiomba msamaha. Sasa jieleze tu na yule aliyekutendea, mtamke jina mbele za Baba. Umekuwa ukiomba, sasa mtamke tu jina. Utakapotamka tu jina, uponyaji Kristo anausababisha, anauachilia. Ulifanyia mambo yasiyo mazuri sana, tena aliyekufanyia ni mtu wa ndugu, ni ndugu wa karibu kwenye familia, kaumia sana, kaumia sana. Katika maumivu hayo umesababisha uwe na hasira hata na watoto wake, hata na watoto wake na kila kitu kinachomhusu.
Mwachilie, mfungue na upone. Jieleze mbele ya Baba, jieleze mbele ya Baba. Sikio lake liko kwa ajili yako, na yeye naye iko kwa ajili yako. Wewe kama ni kiongozi mojawapo, labda mchungaji au mzee au vyovyote, wale wanaokuongoza kama wanakuwa wanasababisha maumivu, waachilie. Maana Mungu anasema, Yesu anasema, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, msikate tamaa. Sasa yale yaliyosababisha tusimuombe Mungu siku zote, yanayosababisha tusimuombe Mungu siku zote, au tumuombe Mungu kwa mazoea, yaani tunamuomba Mungu tuoni ule muunganiko mzuri naye, naona Mungu yuko mbali. Samehe.
Hallelujah. Nitaimba, nitaimba, sitachoka, nitaimba, sitanyamaza, nitaimba. Hallelujah. Nitaimba, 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 majira yote nitaimba. Ye Baba, Baba. Nitaimba, sitanyamaza, nitaimba, nitaimba. Hallelujah, hallelujah. Mhubiri anasema kila jambo na majira yake, ya kupanda na kuvuna, ya kucheka na kulia. Haleluya, nina wimbo wa kila nyakati na kila majira, wimbo wa nyakati na majira yote, wimbo huo ni nitaimba, nitaimba,
Hebu ruka kidogo. Haleluya, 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 haleluya.